Rais Uhuru Kenyatta amepata tuzo ya mwaka huu ya jinsia barani Afrika kwa kutetea usawa na ustawi wa kijinsia nchini. Akipokea tuzo hiyo katika ikulu ya Nairobi, rais alipongeza Muungano wa Afrika kwa kutambua uongozi wa Kenya katika kutekeleza azimio la Muungano wa Afrika kuhusu usawa wa kijinsia kwa kufanikisha hali hiyo katika maisha ya wanawake, wanaume, wasichana na wavulana. Tuzo hiyo ni mbinu ya kuchunguza na kumtuza rais mkuu wa serikali ambaye amedhihirisha ufanisi wake katika kuimarisha usawa na ustawi wa kijinsia kuambatana na azimio la Muungano wa Afrika kuhusu usawa wa kijinsia.
Asante sana.
You're welcome, Excellency. To say and to engage us on.
I wish to express my deep appreciation, asante sana, for the award and to commend the Gender is My Gender campaign for this noble initiative, which is indeed an inspiration towards our efforts of fulfilling our promise of advancing gender equity and equality, empowerment of our women and girls, and a cohesive, inclusive society, both here in Kenya and on our African continent. Asanteni sana. Thank you.
We are very pleased Kenya has been selected as a recipient for this award. This is after careful evaluation of the country's report on the implementation of the commitment of the Solemn Declaration of Gender Equality in Africa. I thank Gender is My Agenda Campaign Network and the selection team for a job very well done. Your Excellency, getting this far is attributed to a strong political leadership and support of His Excellency the President, Uhuru Muigai Kenyatta.
Diaspora diplomacy, cultural diplomacy.
President Kenyatta, during the last 10 years, has led from the front.